Stars wanaendelea kujiweka katika nafasi nzuri mara baada ya kuondoka na alama tatu muhimu dhidi ya Zambia, goli pekee la Waziri Junior likiipa alama tatu Taifa Stars na kubaki katika nafasi ya pili katika msimamo wa kundi hilo akiwa amecheza michezo mitatu na akiwa na pointi 6, akiwa amepoteza mchezo mmoja na kuweza kushinda michezo miwili. Nafasi imekuwa nzuri kwa upande wa Taifa Stars kuendelea kuipambania nafasi ya kwenda kushiriki michuano ya kombe la dunia. Bado wanatakiwa kuendelea kupambana ukisha kwamba wanafanya vyema katika michezo ambayo imesalia ili kuweza kujiweka katika nafasi nzuri zaidi. Moja kati ya vitu ambavyo vinazungumzwa ni kuhusiana na mashabiki au Watanzania kwa ujumla, namna ambavyo huwa hawaikubali klabu yao hasa mara baada ya kuweza kupata matokeo ya ushindi, wengi wakiamini kwamba mpinzani ambaye wamekutana naye ni mpinzani dhaifu, bila kujipa credit wao wenyewe kwamba huenda timu yao imeweza kupanda viwango na kuweza kufanya vyema zaidi. Hicho ndo kitu ambacho kinazungumzwa, ni moja kati ya vitu wanavyosema kutokuwa wazalendo. Nilipita katika peji mbalimbali mara baada ya Taifa Stars kuweza kushinda, unakuta mtu analalamika kwamba Taifa Stars leo imeweza kumnyima pesa mara baada ya kubeti kwamba mara nyingi au mara zote huwa anaiua Stars na matokeo yanakuwa upande wake, lakini ameweza kuiua Stars katika betting na bado Stars imeweza kupata matokeo. Hivyo analalamika namna ambavyo Taifa Stars imemnyima matokeo, imemnyima pesa na sio ku appreciate kwa kile ambacho Taifa Stars imefanya. Hii ndio tunasema kivyetu vyetu ambayo inaendelea kwa upande wa mashabiki wa Kitanzania, ambao moja kati ya vitu ambavyo hawataki kukubali ni ubora wa kikosi chao cha Taifa Stars, huku wengine wengi wakiendelea kujitoa kwamba wao sio mashabiki wa Taifa Stars japokuwa ni wa Tanzania, kwa kila ambacho huwa kinatokea katika timu ya Taifa Stars. Maoni yako ni yapi? Dondosha komenti yako hapo. Zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.